Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Hapa sasa leo tuko kwenye Binance, naenda kuonyesha jinsi ya kuuza USDT kwenye peer to peer. Kwa hiyo nitakwenda kwenye sehemu ilikoandikwa trade, nitaitafuta hapo, nitabonyeza hii trade ya P2P. Hapo nishafunguka P2P, kwa hiyo naangalia hapa wakala wa kumuuzia. Ila kabla sijauza kwanza inabidi nirudi huku kwenye spot wallet ili niweze kuitransfer hiyo pesa kutoka kwenye spot kwenda kwenye fund. Kwa hiyo nakuja hapa na transfer kutoka kwenye spot wallet kwenda kwenye fund wallet. Nitaingiza kiasi cha dola 21 hapa ndo naenda kuuza. Kwa hiyo na confirm transfer. Nikisha confirm transfer, ngoma imetoka hapo. Kwa hiyo narudi kule sasa kwenye home, nakuja pale kwenye trade. Kwenye trade hapa nakuja kuangalia sehemu ilikoandikwa P2P, ni hapa P2P. Kwa hiyo hapa sasa nataka mimi niuze, sio kubai, nakuja na sell. Umeona? Na sell hapo, naangalia bei ya kuuzia, naangalia wakala anauza kwa bei nzuri, na mimi nataka nitumie Tigo Pesa. Kwa hiyo Tigo Pesa naona yupo huyu hapa jamaa anaitwa huyu Mizengo, namchagua huyu Mizengo huyu, nataka nimuuzie USDT 21. Nanunua USDT moja kwa shilingi 2361. Kwa hiyo nitamuuzia hiyo hapo. Nakuja na bofya hapo sell, naangalia kiasi ambacho kipo ambacho nataka nimuuzie. Namuuzia hizo all 21. Kwa hiyo nitapata shilingi 49,000. Ngoja nikaongeze pale, niongeze amount ya kunini ya kuuza, nataka nipate 50,000. Kwa hiyo narudi hapa tena, narudi hapa kwenye home, narudi home, wallet iko wapi? Narudi home hapa, natoka kwenye service, nakuja hapo, nakuja transfer, na transfer tena hapo, nachagua coin ambayo ni USDT, USDT nachagua na transfer kutoka kwenye spot, hoja zimebaki 4, tuweke labda hapo, tuweke tatu, tuweke tatu, tunazi transfer, transfer success. Narudi tena kule sasa home, nakuja pale kwenye moa. Nikishakuja kwenye moa natafuta trade, trade, nakuja hapa kwenye P2P trade. Nikishakuja kwenye P2P trade nakuja kwenye sell, sell, namwangalia huyu ambaye ananunua kwa Tigo Pesa, ananunua kwa Tigo Pesa huyu Mizengo, na bofya hapo, na bofya. Kwa hiyo naandika sasa amount ambayo ninaenda kuuza ni 24, naziandika kwa hiyo ndapata 56,000. Hapo nachagua akaunti ni Tigo Pesa. Kwa hiyo hapo na sell with zero fee. Namsubiria jamaa anitumie pesa. Kwa hiyo akituma pesa hapa, akishanitumia kwenye namba yangu ya Tigo Pesa, utaona hii hapa button hii inakuwa active hapa, hii itakuwa active hii hapa. Umeona, itakuwa active hapo. Kwa hiyo mimi nikishaona message imeingia, basi nitaibofya hapo. Kwa hiyo tumsikilizie kwanza jamaa atume, na pia unaweza Ukaangalia message hapo, message yake anakwambia karibu Mizengo Trader, utapokea message SMS ya muamala hivi punde. Umeona, piga namba hiyo. Kwa hiyo tumsikilizie, hizi ndio ripoti zake. Kwa hiyo nasikilizia message iingie. Ni rahisi tu kufanya biashara kwenye P2P trading, kuuza na kununua coin kutoka kwa mawakala Binance. Kwa hiyo ni rahisi sana. Kwa hiyo sasa hapa tumsubirie. Kwa hiyo nasubiria hapa, mimi ninachosubiria sasa hivi nasubiria message ya Tigo Pesa na itaingia shilingi 56,666. Jamaa, ngoja kwanza nione message ingie ya Tigo Pesa. Please confirm. Utaona message hii hapo. Umeiona hii message imeingia 56,600 kutoka kwa wakala hiyo hapo Tigo Pesa. Kwa sasa mimi naenda na confirm. I have received from the buyer. Kwa hiyo na confirm. Okay. I have received the correct amount. Ndio. Kwa hiyo napiga confirm. Mwanzo nilikosea kubofya. Nakuja hapo naingiza namba, watanitumia kwenye hiyo hapo kodi namba, naingiza ili niweze kusubmit. Muda si mrefu nasubiria message iingie, verification niweze kuverify. Kuangalia kwenye message hapa, ni message nilopata ni moja tu ya Tigo Pesa. Sasa bado message ya nini? Wanatakiwa no, wananichelewesha. Kuna message hapa natakiwa niipate. Sasa mbona watumi? Sijui akaniripoti nikafungiwa mimi nani yangu hapo Binance yangu. Ndio nasumbua kweli. Utaniona mtapeli.
Message imeshakuja
Babara hao.
eh?
Kuzie wako huko. Wewe nai. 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 We nai. Nai. Chezeni huko bwana, msiende kuchezea huko. Ah. Na mtoto atakuwa huko sehemu hii anaanza anaenda kuchezea huko. Chezeni hapo. Lau njoo uvae chupi bwana. Njoo uvae chupi. Huko nyuma msiende huko. Sehemu yote hii mnaenda nyuma kupata nini? Akachukua chupi hiyo mkalisha. Njoo leo. Njoo kuvalisha. Nai. Valisha chupi mdogo wako. We nai, lau. Vaa chupi.
Hapo tayari nimeshauza kama unavyoona hapo, imekuja hiyo message ya feedback hapo, nimesha confirm, nime nini hapo done, ngoma imeshaenda, nimempa feedback positive, leave a comment. Kwa hiyo tayari hapo huyu Mizengo nimeshamuuzia.
We lau. Hebu vaa chupi nikija nitakuchapa wewe. Oho. Nenda nilale leo.
Leo ilikuwa inasumbua mtandao.